Kwa jina inaitwa, jina maarufu naitwa James, Father James, ila kwa jina langu la halisi naitwa James Makoye Nyenye, mzaliwa wa hapa Kahama. Asante sana ndugu mtangazaji. Kawaida kimaisha, mtu anachokiomba kwa Mungu huwaga hanyimwi, na ndio maana kijana yeyote akiamua yeye au anatoka analala ndani ya mtaro, Mungu hawezi kumnyima. Kwa hiyo nyie vijana, inatakiwa kila mtu ajue kwamba yeye amejipangaje katika maisha yake. Vijana wengi wanafeli kutokana na maamuzi ya kuiga, na kuiga kwenyewe unaenda ukaiga mambo mabaya badala ya kuiga mambo mazuri. Pale waka ni kitendawili, ni kubahatisha. Na vile vile vijana hawachagui urafiki kwamba huyu rafiki anaweza kanisaidia kimawazo, na ndio maana tunafika sehemu vijana wanafeli, anakuja anajiangukia, huyu kijana ananifaa kubadilishana mawazo, kumbe huyo kijana sie ambaye angemsaidia kuweza kumuvu kwenda mbele kimaisha. Cha kwanza kabisa, vijana mnakosea kitu kimoja. Vijana wengi wanakuwa kama wana mkataba na Mungu kwamba mimi natafuta nile tu kwa sababu kuishi kwenyewe kumekuwa kufupi. Wewe huwezi kijana ukampangia Mungu alivyokuumba, alivyokupa muda wako wa kuishi, miaka mingapi utaishi. Ila vijana sasa hivi wengi wanajua miaka yao ya kufa ni mingapi, atakuwa ameshakufa. Ndio maana utakuta hata kile anachokitafuta kidogo anataka akitumie kwa fujo. Ndio hivyo.
Umezungumzia swala la kutumia kwa fujo, hapo unataka kutusisitiza nini hasa?
Mimi kwanza napenda muwe na nidhamu na hela vijana. Kile kidogo mtu kata kufanya kitendo, ufanyii kitendo hela nyingi. Hiyo hela ndogo ndio inakufanya wewe umwezi ukamuvu. Kikubwa muwe na nidhamu na hela. Vijana wengi hawana nidhamu na hela, kwa kujua kwamba wewe yeye anakufa mwakani. Utadhani kama yeye amejiwekea mkataba na Mungu kwamba mimi mwakani nakufa tarehe fulani, kitu ambacho sicho. Naona kwa maneno moja kwa moja vijana wanafeli kwa sababu wao wanajua ya mbele. Unaona, kawaida mtu anatakiwa ajue ya nyuma, sio ya mbele. Sasa wao wanajua ya mbele kabla ya nini? Kabla ya kuyajua ya nyuma. Utajuaje ya mbele? Maana yake mama, watu, ndugu mtangazaji, sisi binadamu tunaishi kama usiku wa giza. Siku zote kule mbele waga ni giza, tunajuaga ya nyuma unakotoka. Kule utakujuaje kule mbele utakuja kwamba utakufa siku fulani, utumie hela kwa fujo? Kwa maana hiyo ndio wanapofeli vijana. Mimi sijafanya biashara. Mimi nilikuwa mtumishi wa makampuni mbalimbali. Nimefanya kampuni ya Molem kutoka Uingereza kwenye mabarabara, na vile vile nimefanya kampuni ya Kajima ambayo kutoka Japani kwenye mabarabara. Nimefanya kazi ya Skanska mgodini Bulyanhulu kama mine. Nimefanya kazi ya Group 5 Geita ya wazungu tu, hao ni wazungu wote. Nimefanya kampuni nyingine DTP ya mgodini GGM Geita kule Geita kule ambako kule Geita nilikuwa kama ni operator wa mashine mbalimbali. Hizo mashine nimeendesha kwa muda mkubwa, nikabadilika nikaingia kampuni moja ya Australia, MSA ya Australia mgodini kule kule. Baada ya kutoka ile kampuni nikaingia kampuni ya Geita Gold Mine ambayo ni GGM pale pale mgodini, miaka 20 nimefanya kazi.
Na mpaka kuja kuwekeza ilikuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kilicho kwanza, focus yangu ilikuwa ni kutoa umasikini wa elimu kwenye familia yangu. Ehe, kwa sababu gani? Mimi nimesoma kiasi fulani, lakini sikuwa na elimu ambayo inaendana na wakati.
Nikaona ni vyema, cha kwanza kabisa kwamba dunia inakokwenda ni ya utandawazi kama ulivyoniambia, nijaribu kufocus watoto wangu waweze kusoma, na kweli nilivumilia, nikavumilia mpaka nikahakikisha kwamba watoto wangu wamemaliza vyuo na nikahakikisha kwamba watoto wangu hawadaiwi na serikali hata akimaliza chuo, na ndicho nilichokifanya, nikafanikiwa. Na baada ya kuona kwamba binti yangu wa mwisho anaenda kumaliza chuo, tulitofautiana na tajiri yangu. Waliniambia kwa wazungu walikuwa ni watu ambao walikuwa wananielewa ninachokifanya, lakini kutokana na sisi ngozi hii walikuwa wanajenga jirasi. Kila mimi nafanya kazi na mzungu anaona mimi kama mimi napendelewa. Sasa wale wazungu walipoondoka wakaachiwa Waswahili ile nani ya juu ile sekta za pale juu, namna kunisimamia mimi, wakasema kwamba mzungu alikuwa anataka nipe usupervisor. Wao alipoondoka mzungu wakasitisha hiyo swala kunipa usupervisor. Sasa mimi nikaangalia kwamba toto ni focus nilikuwa naitaka mimi imekubalika. Unaona, wamemaliza watoto wangu shule. Sasa kwa vile wamemaliza watoto wangu chuo, haipo sababu ya kuwa nagombana na vijana ambao wametoka chuo wamesoma. Na mimi sio asili yangu kugombana na mtu, ila mimi nagombana na maisha, kwamba maisha yangu, ndugu mtangazaji, niseme tu kwamba umaskini nauchukia sana mimi, nauchukia sana sana. Ina maana maisha yangu mimi napambanaga na maisha yangu, nikaona kwamba kugombana na vijana au wengine watoto wangu wengine wajukuu zangu, na mimi nimeshakuwa mtu mzima na nilichokuwa nimekilenga nimetimiza, niache tu kazi. Naona hapo mwaka 2014 nikaamua niache kazi, ni resign. Kafanya kazi yao, wanipa vitu vyangu, mali yangu, basi nikarudi nyumbani. Karudi nyumbani.
Sawa, Father, natamani kufahamu miaka yote hiyo katika utafutaji ni miaka mingi sana. Ni changamoto zipi ambazo hasa ulikumbana nazo katika utafutaji ambazo pengine sisi vijana zinatukwamisha kuweza kufikia malengo yetu ambayo tunayahitaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho mnachofeli vijana sasa hivi, kwanza mna hasira, mna hasira vijana wote wote, hamtaki kuambiwa. Cha kwanza hamtaki kuambiwa kwa sababu nidhamu hamna. Vijana asilimia kubwa hawana nidhamu. Cha kwanza unapotaka ufanikiwe uwe na nidhamu, kitu chochote kile. Sijui ni utandawazi, sijui ni yani ninashindwa mimi mwenyewe na sipati jibu yani, kwa sababu vijana wote ni wakali, hata nyinyi mnajua. Hata wewe ndugu mtangazaji, mdogo wako wakati mwingine anatoka tu ausalimii. Kwa nini? Nidhamu hamna. Bila nidhamu huwezi ukamove, kwa sababu nidhamu inaunganisha vitu vingi. Inaunganisha kulinda hela yako, kuiwekea heshima hela unayoipata hata ile ndogo. Sasa vijana wengi hela akipata ile ndogo anaona hela ndogo, ile ndogo anaiona ndogo kweli, kitu ambacho sio. Hela ni hela, hela ndogo ndio inaweza kufanya umuvu ukapata zile nyingi. Ile vijana wote wanataka zile haraka haraka nyingi,